Tuko na ng'ombe mbili, tuko na mbuzi tano.
Sitaki mali iko na laana.
Ng'ombe mbili na mbuzi tano.
Yeah.
Eh?
Tumekam kama tumejipanga.
Na hata Nimepatia, I have given you the blessing, mama na baba Ronny. Kama mnataka Ronny aoe mamangu na Makena, sawa, wachukueni wote, lakini si kwa nyumba yangu.
No,
Mnasikia?
Hello hello guys, mazola kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjua kwa tunafaa, mjua kanyo tunafanya kazi, unajua leo mkiniona nimevaa Top Rex Trading manze, hapo chini ya comment check tu kuna link nimeweka hapo hivyo manze, ingia hapo urejesha, alafu anze kutrade. Yeah, so leo tuko na Ronny hapa hivi, tuko na mama yake, alafu pia tuko na baba yake pia na Stella hapa hivi, unaelewa? So kuna mambo yenye wamesema, sijui walienda wakaongea, sijui, so sielewi, unaelewa? So ndio maana nimeita Stella mkuje muongee naye, si ndio? Kwaje?
Niko poa. Sina mambo. Leo tumekuja kurudishia Stella, nimekuja kurudishia title deed yake.
Umechelewa.
Oh, sawa. Na mama Ronny uko salama?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Kabisa.
Haya. Ukoaje Stella?
Niko sawa. Nimechoka lakini niko sawa.
Naona hata kazi ya daktari inaendelea kukua sawa, si ndio?
Hiyo nimeiamini sasa. Iko safi sana.
Haya, baba Ronny uko salama?
Niko salama. Ah.
Haya. Sawa, so mmesema kuna mambo mmekuja kuambia Stella na unajua nyinyi peke yenu ndio mnaweza muambia, mimi siwezi muambia, si ndio? Yeah, so unaweza bonga naye basi.
Title deed ilikuwa nikuje nayo lakini kuna issue kidogo imetokea, Stella. So utakuwa patient kidogo ndio hiyo title deed itatoka.
Ilikuwa ulikuwa kuja nayo leo. Iko wapi?
Daktari alikuwa amekupea siku mbili.
Ndio maana nasema ukuwe patient kwa sababu kuna mambo kadhaa imetokea. Me I want to marry your mom.
Ati?
We cheka vile unataka, but mi nimekuambia nataka kuwa mamako.
Ngoja. Umerukwa na akili, Ronny?
Mi sinaona akili yangu iko hapa ndani, haijatoka.
Umerukwa na akili? Ati umesema unataka kufanya?
Nataka, I want to marry your mom.
Sasa kurudisha title deed na kwa mama ya Stella inahusikana wapi?
Are you mad? Yeah.
Bro, hiyo inaingiana. Inaingiana kwa sababu love unajua ni blind.
Aje.
Mapenzi ni kipofu, waga ioni vile inaenda. Unaona? Mi nimeona mama Ronny, mama Stella, na mimi kama Ronny nataka kumchukua, na nikimchukua hiyo title deed ya hiyo nyumba vile tumeongea na yeye, yeye amesema hiyo ndio nyumba tuenda kukaa. Juu yeye Stella amekata tukae kwa ile nyumba alimjengea.
So title deed ulipea?
Nilipatia my wife to be Mama Stella.
Mama Stella. Hey, bro uko sawa?
Bro, hizi ni mambo zangu.
Hebu ngoja.
Hii unajua bro ni life yangu, mimi ndio naipanga.
Nyi mnasikia kenye Ronny anasema
So hao
Mimi ndio
ama
wamekuja kufanya nini hapa?
naipanga. Eh?
pia nyinyi mmerogwa?
Na hawa? Ehe, na nyinyi?
Yes, yeah. In fact vile Maisana amesema kila ambacho tumekuja hapa leo ni very simple. Tumekuja to negotiate. Tuone vile tunaweza tukalipa mahari.
Eh?
Na tulia kwanza.
Mahari ya nani?
Hebu tulia kwanza. Mahari ya your mom.
Hey, ah.
Tuliona kwamba walikuwa tayari wameshaongea, tukaona yenyewe ina make sense, eh? Sisi tumekuja hapa, mimi hasa kama mzee nimekuja hapa ndio nijue nitapeleka mahari kiasi gani. Sasa kwa sababu nimegundua kwamba ni wewe ni mkubwa, utuambie tu ulikuwa unataka mahari kiasi gani, na hii kazi iwe rahisi, tusiwe tena tunabishana bishana. Sijui kama unanipata vizuri.
Na
Unajua kitu moja dad, hata Stella jaribu kuruka ni simple.
hey.
Eh? Ni simple kwa sababu mi ndio naamua.
Ebu
Exactly.
Mi ndio naamua na nimeamua nataka mama yake.
okay. So, ngoja.
Na hivyo ndo nimeamua.
Sawa, umeamua. Si ati nataka kuonyesha na pigania, lakini niko na swali moja. Mimi na mamangu, nani ndio shosho? Nyi mlishinda hapa mkiniita shosho, sugar mami, shosho, sugar mami. Mimi na mamangu, nani ndio shosho?
Stella.
Nani ndio sugar mami?
Stella, sikiza nikwambie.
Eh? Nani ako na pesa?
Ronny alikuja na akaweza kutuelezea kila kitu na tukakubaliana.
Hmm?
So tukaamua tukuja atuambie ile kitu anataka kulipwa, tutoe mahari.
Sasa wewe sasa hivi umeelewana na Baba Ronny?
Tumeelewana sasa, tumeelewana kwa sababu kijana alikuja na akatueleza.
Yaani mumeelewana sasa hivi mnapendana ama mlielewana?
Tuko pamoja
Mbona mmekuja basi nyinyi wote wawili hapa?
juu kijana ni wetu.
Ni wetu sisi wawili.
So mmekuja tu kunegotiate mahali.
Yeah, hiyo tu.
Exactly. Exactly.
Si eti mko pamoja kupendana.
Hapana.
Hiyo ni mambo ya upuzi.
Hapana, hiyo iliisha.
Yeah.
Hiyo ni mambo ya upuzi. Wacha nikuambie tu saa hii, hata kabla muendelee kujitetea na kusema kenye mnataka kusema, hiyo ni mambo ya upuzi.
Tulia, hiyo tumemalizana nayo.
Hiyo ni mambo ya upuzi, Baba Ronny, na nimesema na nitarudia, ni mambo ya upuzi. Unasikia?
Sasa wewe unasema ni
Mimi
Unajua kitu moja,
upuzi.
siwezi kuja hapa kunegotiate mahari ya mamangu.
Stella. Stella. Stella.
Hey! Ni kama yani sidhani mnaelewa, mnajisikia, mnasikia venye mnaongea, mnajisikia mkiongea, mnasikia sauti zenu kwa kichwa, mnasikia vile mna sound.
Tuko sawa, sisi tuko sawa.
Do you hear yourselves? And you think you're sane, you think you're not crazy people.
Tuko sawa.
Stella.
You think you're not, this is witchcraft, you're bewitched.
Stella, Stella. Let me tell you something, Stella. Na nitakupatia quote ya kizungu. The Murphy of an elephant haiwezi zuia ng'ombe kunywa maji. Maji mimi nitakunywa. Na maji nimekuambia, I want to marry your mom, na your mom aliniambia hiyo title deed nimpatie so that hiyo process ya ku muoa ikuwe ni rahisi.
Aya, rahisi aje?
Because yeye alikataa mama yake kwa ile hao alikuwa amemjengea. Sasa na because mi na mama yake tunataka kuendelea na maisha yetu, yeah? Na nataka tukuwe na family.
Leo tuko.
Sasa pale ile nyumba ndio itakuwa sasa tunakaa mimi na mama yake, na yezi hiyo title deed sasa itakuwa transferred. Mimi kama sasa husband wa mama Stella.
Sasa mnataka kwenda kukaa kwa ile nyumba ya mlikuwa mnakaa na Stella, mnaenda kukaa na mama ya Stella hapo.
Eti wanataka kuanzisha family.
Si hiyo ndio
So we umeona mamangu anaweza akakuzalia watoto, mimi ukaniita shosho, ukaniita sugar mami. Eh?
but Stella, your mom got your mom anaweza zaa.
Mamangu ndio kairetu sasa kwako. Okay.
Wewe unajua ulikuwa umeshindwa, but your mom can.
Eh?
Si unaona alikuwa na exactly.
Okay. Sawa Dr. Ronny. Sawa Dr. Ronny, umejiona umebeba kichwa kubwa sana, unaweza fikiria venye
She got pregnant of Makena.
Ah, hebu excuse, eh?
mamangu ndo anaweza kakuzalia. Eh? Mamangu ndio penteng sahi kwa hii story.
Tulia. Halo, hebu tulia kwanza.
Are you mad?
Sisi tumekuja hapa hiyo shughuli tumalize, alafu tuangalie shughuli nyingine.
Hakuna shughuli kama hiyo mi nafanya hapa leo. Mimi hapa nimekuja kuchukua title deed yangu. Nataka nyumba yangu. So kama mnataka kuona, sawa, endeni muone, lakini si kwa nyumba yangu, Ronny. Unanisikia? Si kwa nyumba yangu na sitaki kusikia kitu ingine.
Stella, Stella, hata ukuwe loud aje, nimekuambia vile iko na hivyo ndo itakuwa. Alright? Na hivyo ndo itakuwa.
I don't care.
Mimi na mama yako, I am fully in that house.
Not in my house.
I am fully supporting her. Vile amesema tuende kwa ile hao, I have no issues na hiyo. Unaona? Age is just a number. Age ni number tu yenye imewekwa na watu. Unaona? But love ni kitu iko strong bro, na ni kitu inafanyika.
And it is real.
Na ni real.
And it's something real.
And it's something real.
Nyinyi wote mko na akili uji.
Ah, usitusi tafadhali, usitusi hapana.
Hakuna mko na akili
Aya, Mama
Usifike hapo.
uji kwa sababu
Ron.
Akili zetu ziko sawa.
Mama Ron.
sidhani.
Sasa mahali mko
And the sad thing is because you don't realize it. Kichwa uji.
sasa mahali mna discuss, yani mahali ni nini mnataka kutoa? Sasa huyu ndio mnafaa kupea mahali ama?
Yeye ndiye anafaa atuambie ni kitu gani tutaleta, kama ng'ombe moja, kama ni mbili, kama ni tano, na ndio tutalipa kwake, ndio tuchukue mama.
Yeah. Mbona mlipe kwa huyu?
Juu yeye ndiye mkubwa. Yeye ndiye mkubwa kwa huyo mama.
Yeah, na pia tumegundua kwamba hakuna man in that house, other man in that house ambaye maybe tungeongea na yeye, na because yeye ndio yuko, tukaona kwamba tu excuse, tulia kwanza.
Well, I'm okay.
Tukaona tuongea na yeye ndio at least tuone vile tunamaliza shughuli alafu tuendelee na shughuli nyingine.
Nilisikia baba yake waliachana na mama yake kitambo.
Yeah.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Sasa hizo ni vitu mnakuja kuambia huyu ati mpe mahari ya mama yake, surely. Hizo ni vitu gani sasa mnakuja kusema hapa mzae?
Hiyo hata kwanza ni kama compliment.
Sasa for now imebidi.
Asante sana.
Unajua kuna vitu ambavyo vinabidi.
Wewe si ulinyang'anya kijana yako bibi. Ukamchukua.
Tutoke hapo kwanza.
Hiyo hapo saa hii tuko agenda ingine, hiyo tutaisolve, hiyo tutaisolve.
As we speak, this is another agenda.
Na kuna vile mimi na familia yangu sasa tumeshikana tuachieve hii, kujaribu kuona vile mimi na mama Stella tunakaa.
So mna
Hakuna venye uta explain, Ronny.
Hiyo ndio tumeshikana jua hiyo.
Yeah.
Sawa, hakuna venye utaji explain hii kitu ita make sense. We tu jua mnaweza enda. You're a grown man. You can do what you want.
And Stella, what I want is your mom.
Go get married to you, go get married to Angie, get married to Makena, get married to my mother.
And that is exactly what he's doing.
I don't give a fuck. I just want my house back.
Stella, kama sita marry your mom, let wacha basi mimi I marry Makena na nikiwa Makena obviously Lazima tukae kwa ile nyumba.
Mbona mnatushindilia sisi, mnatutakia nini? Nini mnatupangia? Hakuna watu wengine kwa hii dunia?
No, hakuna kupangiwa.
Hakuna watu wengine kwa hii dunia?
It is love. It is love. Ni love.
Ukipendana na mtu
Mbona lazima ikuwe mamangu ama Makena? Hakuna watu wengine kwa hii dunia? You have no eyes. You can't see anywhere.
Love ndio ime dictate.
You can't see anywhere else.
Love has dictated. So please try to understand. Eh?
Detected my foot.
So bro, saa hizi mmeelewana na mzae. Nini ndio imefanya mmekuja pamoja na mzae? Juu mzae kunyang'anya bibi. Ni hii mahari tu kuna question ndio maana mmekuja pamoja.
Ni dowry tu bro. Na lazima Stella I receive because hapo kwa kina Stella yeye ndio the first born daughter.
Hakuna. Ni kama mtatafuta
So hiyo ndio
Unaona?
babangu.
imekuleta pamoja na baba yako.
Mwende mumtafutie kama hizo.
Hiyo ndio imenileta pamoja na my dad kupeana mahari. Kupeana mahari na tunapeana kwa Stella.
Sitaki vitu za laana.
Unaona? Nani alituma mmekuja kuongea na Stella? Ni mama yake.
Mamake aliniambia hiyo nyumba lazima tukae hapo na hiyo title deed lazima yeye akuwe nayo.
So title deed nani ako nayo?
Over my fucking dead body.
Mama Stella ndiye ako na title deed.
No. That's not happening.
So ile siku ulienda ukampea?
That's not happening.
Aliniambia nimpatie. Kuna shughuli anataka kufanya. So akaniita kando akaniambia sikiza, tuongee kidogo. So in the process sisi tukaelewana. Watu wakiongea bros wanakaga chini wanaelewana. Na mimi nilielewana na yeye. Jua aliongea vizuri na mimi nikamsikia.
So unajua
Mimi ni mtu wa kusikia. Mimi ni kijana wa kusikia. Mtu akiniambia kitu nasikiza, alafu ikishaingia na kwa akili yangu hiyo kitu nitafanya. Na iliingiana.
Sasa unajua daktari ile siku alikuwa amesema kuna mahali title deed iko mbali kidogo nini sijui kuna place ulikuwa uende kuchukua. So ulienda ukaichukua ukaenda kupea mama ya Stella.
Nilienda kuchukua. Mimi nilifuata hizo instructions
Za mama Stella sasa ama za daktari wenyewe
daktari. Yes, nilichukua. Lakini sasa kwa hiyo process tukapatana na mama Stella.
ukapeana huko.
Mkakorogwa akili
Nikampatia.
So tukileta tena daktari sasa unajua itakuwa mbaya zaidi.
ukamwachia.
Juu unajua daktari hakukupunish ama akupea punishment yote, alikwambia tu wewe uende urudishe kwa uzuri. Unaona sasa tena umegeuka sheria.
Nilijaribu kufanya hivyo, kufuata hiyo sheria, nilijaribu.
But love, nadhani sana hujamwambia vizuri.
Yeah?
Unajua hata hapo awali nilikuwa nimesema kwamba we just want to make these things official, right? Hawa watu nafaa waone officially. Na nilisema kwamba ili official lazima mahari ifanye nini? Ilipwe. Let me just say by good luck, eh? Huyo mama aliona that side. And wakaongea na my son wakaelewa. Tukaona there's no problem. Yeah, so wakimove it's okay. Yeah.
Si wewe ulisema huyo hata wahi kuwa baba yako tena juu alikunyang'anya bibi.
Bro, sisi si ni wanaume. My dad amenifundisha kukuwa mwanaume, kuchukua vitu ki wanaume. My dad pia aliniita akaniambia, kwani mbona tunakosana? Unaona, mbona tunakosana tunapitana? So in the process tukaongea pia na my dad. Tukaongea na akaniambia sasa, nikamwambia nimekutana na mama Stella na mi nataka kwenda kuwa mama Stella. My dad akasikiza akaniambia nimpatie some days afikirie. So akaniita akaniambia tena sawa, vile umeamua because you are still my son, hata kama kuna issues to proceed na vile hati yako inataka.
So issues ziko watoto wako baba yako ndiye ataenda kulea ukioa mama ya Stella.
Hiyo I think tutaihandle kama family. My dad na my mom wanaweza chukua hiyo responsibility, ama mimi na mama Makena tutachukua hao watoto tutakaa nao.
In short, tuta cross the bridge tukifika hapo.
Ai.
Right? But as for now, I just want to clear this issue ya mahari, tuone vile tunaweza tuka
Hapo pali umesema ati sijui ulienda ukaambia babako, babako akafikiria ati anaenda kufikiria.
Alichukua 2 days.
What is the real reason that you want to marry my mother?
love.
No, I don't believe that shit. That's bullshit. That's bullshit.
Because
No.
Amempenda.
Because
Amempenda na akatuelezea na sisi tukakubali.
what?
Because Stella, I have never loved you.
Uongo, please. Oh, please. That's fine.
Allow me to love your mom.
And for some reason, I dodged a bullet.
For you it was a contract na contract iliisha bro.
Thank God.
Hata sijui mbona aelewangi hivyo.
So bro, umesema
Mimi napenda mama yake.
Hakukuwa na contract.
Na kama
Hakukuwa na contract.
na huko
sitapewa mama yake nataka Makena.
It is that simple.
It is that simple.
Sawa basi, sawa. Unajua nini, sijali. Mi bora ujue hiyo harusi sijui mahari nini si kwa nyumba yangu. Mi nataka title deed hiyo nyumba na sijui vile mtaifikisha, naitaka.
So nani ako nayo?
You're already too late.
Mama ya Stella.
But your mom ndio ako na hiyo title deed.
So tulete mama Stella na Makena hapa.
Sawa,
Wa confirm mama.
wakuja wa confirm hii story ya Wenda wazimu hii, sijui kuolewa, sijui nini, lakini title deed yangu lazima niipate.
Kuolewa.
Kama nataka kuoana, mkitaka kuoa wote wawili sawa, lakini si kwa nyumba yangu.
Stella, hutatuzuia.
Hata harusi iko karibu.
Stella, you won't stop us.
Wakuja, mkikuja mconfirm.
Hautatu stop.
Ai, sawa, mwende muoane, lakini title deed ni yangu.
Harusi iko karibu. Harusi iko karibu.
Sasa harusi nao mtaenda kusimamia.
Karibu aje? So mmeharakisha ndo mnipatie pressure niwaache hiyo nyumba.
Na muelewani.
Sasa tunataka utuambie mahali ni
Mnatumia hii.
Wewe ungetuambia tu.
gani, mahali ni gani tulete.
Wewe unatumia hii.
Tulia kwanza Stella. So
Tukishaleta harusi sio shida, haraka haraka.
mahari mko na nini? Mko na hiyo mahari mnataka kupea huyo?
Iko.
Iko.
Eh?
Sitaki.
Nini mko na nini?
Tuko na ng'ombe mbili, tuko na mbuzi tano.
Sitaki mali iko na laana.
Ng'ombe mbili na mbuzi tano.
Yeah.
Eh?
Tumekaa kama tumejipanga bro.
Na hata akituambia nataka nini, we can still make it.
Tumejipanga, tumejiplan.
We can still make it. Akituambia tu nilikuwa nataka hivi na hivi, we'll still make it.
Anything Stella anataka, we are willing kuitoa.
Hata ingekuwa ukweli. Hata ingekuwa ukweli ati ningekuwa nafanya hii story ya hii shughuli ya mahari. Ati umesema nini mbili na nini tano?
Ng'ombe mbili, mbuzi tano.
Hata ingekuwa ukweli, hiyo haitoshi. But bottom line is I am no.
So in short, you are willing, right?
No. No.
She's willing because amesema haitoshi, amesema haitoshi.
I just said, you understand English? I just said no.
So kama ni more, kama ni more tutatoa.
Nimesema wacha niwaexplainie juu sasa nyinyi ni kama hamkuenda shule. Kena nimesema even if it was true, uji, kichwa uji nyinyi.
Excuse, excuse, excuse.
Even if it was true.
Ongea vile unataka Stella, but nimekuambia utareceive hiyo mahari vile iko.
Yani kama ingekuwa ukweli, sikia wewe kichwa uji. Kama ingekuwa ukweli, hiyo mahari haitoshi. Lakini hapa sifanyi hiyo shughuli ya mahari juu ni ujinga, ni ufala, ni uchawi.
Na sababu ni ukweli,
Ena mtafuta.
Ni upuzi, Mama Ronny.
na kwa sababu ni ukweli, tuambie ile mahari tunafaa kutoa.
Sasa hiki kitu mnasema eti baba ya huyu hayuko ndio muongee negotiate na yeye. Si mtafute baba ya mama Stella muende muongee na yeye.
Exactly, na mtafute bwanake ama sijui babake ama, lakini si mimi sifanyi hiyo shughuli.
Si baba ya Stella. Baba ya mama Stella.
Kama mnataka waone, nimekwambia, nimepatia, I have given you the blessing, mama na baba Ronny.
Ndio mnafaa uende.
Kama mnataka Ronny aoe mamangu na Makena, sawa, wachukueni wote, lakini si kwa nyumba yangu.
No, my dad ana understand culture.
Mnasikia? I don't care.
My dad ni mtu ana understand culture.
I don't know. I don't think so because
Bro, ndio my dad atule anilete kwa Stella, anaelewa nini inafanyika. Dad, eh?
Exactly.
Anaelewa nini inafanyika. So akisema tukuje kwa mama Stella, tukuje kwa Stella because of mama Stella na hiyo issue, my dad anaelewa. Kama mahari inafaa ni yeye anafaa achukue, Stella you have to, lazima uchukue.
Si mtafute baba ya mama Stella muongee na yeye.
Okay, meanwhile,
No, my dad ana understand culture. Muulize.
Ama baba ya mama yenu wako.
meanwhile hayuko.
Yuko lakini baba huyo hapana.
Baba ya mama yenu. Your grandfather yako.
You see?
Ah, hayuko.
Si yeye ndio mnafaa muende muongee na yeye kama mnaoa mpeleke mahali huko. Si kwa
Sasa kama yuko
My dad anaelewa culture na mimi nafuata vile my dad
baba ya
Hata mama yangu ako na brothers and sisters and aunties and uncles.
anasema.
Mbona huku watafuta culture? Culture mmesema hawa wanajua culture. Culture ni tafuta aunties and uncles kama wazazi hawako.
Wacha wacha story, wacha story mingi.
Mnanitafutia nini? Hii ni kitu mnapanga.
Hakuna kupanga.
Hii ni kitu mnapanga, please. Msifikirie mimi ni mjinga. Mimi si mjinga.
Ni wewe ukubali, utupee go ahead ya kuita auntie ama uncle.
Hakuna cha kukubali mimi. Kama mnataka mama yangu na Makena chukueni, lakini nyumba yangu
In short, amesema kwamba
Tulia kwanza.
mnirudishie.
ametupatia go ahead.
Nani amesema? Mimi sijasema kitu kama hiyo.
Ametuambia hivyo. Sijui kama umepata excuse, umesema go
Ametupatia
Sijasema kitu kama hiyo.
ahead, eh?
No. I've said go ahead, not at my expense. Give me back my house. Give me back my title deed.
But your mom ndiye akona title deed.
Mbona hamkukuja na yeye basi? Mbona mlikuja peke yenu?
Nani alipeana? Nani alipeana juu nasema my mom has a title deed?
The mom ndiye akona title deed.
Nani alipeana?
The mom ndiye
Falai.
Mbona hamkukuja na mama
akona title deed.
Nani alipeana?
yake basi?
Bora iko kwa familia yenu.
Mbona hamkukuja na mama ya Stella hapa?
Ni mimi bro, as far as I'm concerned,
Haya basi akuje na alete hiyo title deed.
Okay, hiyo
as far as I'm concerned, title deed nisharudisha.
Wakiwa na Makena pia kama wanataka kuolewa na Ronny.
Title deed nisharudisha.
Mtu ambaye anakuwa mahari
As far as niko concerned.
Eh? Mtu ambaye?
kiculture afai kuapia hapa.
Mtu ambaye analipiwa mahari.
Afai kuapia hapa.
Lazima
Unaona, lazima tungeongea na tungeongea si kwanza ndio aje maybe baadaye.
Tulia kwanza.
As we speak right now hakufaa nini awe hapa. Maybe baadaye, but as for now tulikuwa tunataka tuongee na wewe and then we
Ana
you've already had my opinion. My opinion, it says that this is bullshit.
Oh, thank you, thank you, thank you. But you have given us a go ahead.
You go ahead, not at my expense, motherfucker. Did you hear me?
Kizungu naongea kizungu kingi.
Kwa sababu akili pala una.
Excuse.
Hauna, you're not educated enough to know what I'm talking about.
Akili iko.
Iko safi sana. Sasa
Enyewe hii familia mko na shida mzae.
Ah, ah, naambia muone kama mnataka mtoto wako aoe mama yangu na sister yangu, sawa, that you can do, not in my house over
Hakuna shida.
Aya, mzae unasema
my dead body.
Hii ni hasira.
Aya, tulia. Mzae unasema aje?
Hii alishakubali.
Sawa, lakini si kwangu.
So mimi naona we just continue because mimi nilikuwa nishapima nikaona it's okay.
Si kwangu. Na sina mali yangu.
Sawa.
Mnipatie vitu zangu ni wawache na hizi ma incest zenu, mister.
Sawa. Aya. Bro, wewe unaona hizi vitu mnafanya ziko sawa? Unajua familia mna yani mna sijui mnapendana tu kifamilia. Mara umepea baba yako bibi na watoto, mara wewe unataka kuoa mama ya Stella na wewe unakubali hizo vitu, unaelewa?
Hii inakaa
Kubali.
Kwani nyinyi mko aje kwani?
hii ni chawi.
Nakubali.
Ama ni pesa mnafuata vitu kama eh?
Mulirogwa.
Kama ni mapenzi
Mko sawa?
You were cursed by someone.
amempenda, si tuko sawa.
You see, wanasema love is blind. And I tend to agree. Love is blind.
Sawa.
Pale imefika sasa, it's not a bad idea.
Bro, mambo ya family kama ni kupendana, wacha watu wapendane.
It's not a bad idea.
Mimi kama nimeshikana na mama Stella saa hii, hiyo ndo direction yangu.
Hata mkorogano ukienda hata kwa mama, hiyo ni mambo yenu.
Wacha hiyo ni mambo yenyu. Mimi na mama tuko pamoja na hakuna mtu atatu advice.
All the best.
Ama inaweza kuwa
Haya.
Mahali imefika hakuna mtu atatu advice.
pia maybe ni jealousy, eh?
Ya nani?
Hiyo direction hujafikiria, maybe it's just small jealousy.
No, dad huyu anakuwaga jealous kutoka kitambo. Anakuwaga jealous kutoka kitambo. Ni kama ako na issue na mama yake. Kulingana na vile nimeona huyu Stella, I think ako na personal issue na mama yake.
Hey, my God.
And Stella, your personal vendettas na and your mom ni zenyu.
Sasa hiyo angemaliza huko.
Sisi ile objective imetuleta hapa ni mimi nataka mama yake.
Wow,
Sawa.
Chukua mahari.
if jealousy looked this good, I'd want to be jealous every day.
Sawa.
Listen, nimesema hamfanyi hiyo maneno kwa nyumba yangu. Mi nataka tu title deed yangu. Niwawache na hizi tabia zenu wicked. I don't want to be a part of it.
Kwanza mzao ulipelekea huyo gari, gari walikurudishia?
Please. Yeah, walirudisha. At least hiyo ilirudi. Nashukuru sana daktari alifanya kazi yake, ilifika salama. At least hiyo tumemalizana. Sasa nangojea hii ya nyumba.
So sasa uko na gari na logbook.
Eh.
Sawa.
Sasa hii story ingine ya mama yangu anafaa kukuja ajibu hiyo story ya title deed ako nayo, anafanya nini nayo bado. Anafaa kunirudishia. Hii story ingine ya harusi kama anataka kufanya, not at my expense na si kwa nyumba yangu. Nishasema.
Jealousy, jealousy will kill you.
No, it's not jealousy. I'm telling you, if jealousy looked this good, I'd be jealous every day.
Jealousy will kill you.
Go and talk to your mom Stella, uongee tu na mama yako poa.
Sawa, anafaa kukuja hapa na akikuja hapa akuja na hiyo title deed. La sivyo, shauri yake.
Your mom sasa ndo kusema. Yali yeye as far as mimi niko concerned bro, niliwapatia title deed yao na after kupeana title deed mimi tukakubaliana na mama Stella.
Haya. Unasemaje madhi?
Mamako akikuja ukae ukijua tumemaliza kila kitu.
Exactly. Hata
Tumeshamaliza kila kitu.
Acha akuja hapa muongee nyinyi wote. Unajua sasa inaweza kuwa pia kuna vitu zingine mnatudanganya.
Hapana.
Hakuna.
Na wanakuja na Makena.
Atakuja aseme.
Nataka niwalete hapa na Makena.
Sawa, wote wakuje.
Atakuja aseme kabisa.
Kwanza hata ni poa afike
Si ndio?
Na wakuje na hiyo deed.
hapa.
Sawa.